So we see the word of God is telling us a situation
Na tunaangalia neno la Mungu linatuelezea hali ya jambo ambapo mama mtu
where a mother, after the sons reported to her
baada ya watoto wake kumfikia kwamba Bwana wetu siku hizi
that our master these days is talking about establishing his kingdom
anazungumzia kuweka ufalme wake
and he's talking about living.
na anazungumzia kuondoka.
Now we don't know who he's going to lead with,
Sasa hapa hatujui nani atabaki.
because in their mind, when Jesus comes, he will establish an earthly kingdom.
Kwenye akili zao, Yesu akija, yao walikuwa wanawaza kwamba atakuwa na kiufalme wake hivi.
So they were looking for becoming prime ministers
Sasa wakawa nataka wapate uwaziri, wawe makamu wa rais,
and vice presidents. So the mother, like every mother does,
kama mama wote tulivyo.
she went and intercepted Jesus
Ikabidi amuingilie Yesu aanze kuongea naye.
and said, Master, when you come in your kingdom, I want these my two sons to rule with you.
Naambia Bwana, ukija kwenye ufalme wako, yani kumbuka watoto wangu hawa wale wawili wale.
And then Jesus answered her.
Na Yesu akamjibu.
But from that moment, a problem started in the group of 12.
Kwa wakati huu shida ikaanza katika wale 12.
I could imagine people going to Peter.
Sasa nawaangalia wanaenda kwa Petro.
Big man, have you seen that woman?
Wewe umemwona yule mama?
Yeah, I saw her.
Alikuwa anaongea nini na
How can she come and she's asking for... They were not even there at the Mount of Transfiguration.
hao walikuwepo kwenye mlima kule wakati unabadilishwa, anakuaje naomba?
How can she come to ask about for them?
Jana naombeaje kwanza wapate vyeo?
And Jesus answers and he says, don't be like the leaders of this world.
Na Yesu anawajibu anasema, msiwe kama viongozi wa dunia,
They lord it on the people.
wanaweka mizigo kwa watu.
For you, you don't lord it on the people.
Wewe huweki mizigo kwa watu, hutakiwi kuwapa mizigo watu, bali unawahudumia.
You have no permission to lord on the people. But instead, you serve the people. That leadership is a rare ingredient in our time,
Uongozi wa namna hiyo kwa kizazi chetu wachache
because now it is survival of the strongest.
kwa sababu hapa watu wanapambana atakayekuwa na nguvu ashinde.
This is why we are seeing more of men and less of God
Ndio maana tunaona watu wengi na tunaona Mungu haonekani
in both pulpit and pew.
katika madhabahu nyingi.
Because what is reigning there is actually the flesh and not the spirit.
Kinachotawala pale ni mwili na sio roho.
Because leadership has transformed in our time.
Uongozi umebadilika katika kizazi chetu, lakini majira yetu wana wa Mungu,
But it's high time as people of God, we got back the teaching of leadership by Jesus Christ, our Master.
turudi kwenye mafundisho ya uongozi ya Kristo Yesu.
And so Peter asks, he says, Master, when you come in your kingdom, who is greatest?
Na Peter anauliza, asa bwanangu, ukija kwenye ufalme wako nani mkuu?
Even after Jesus answered very well to that woman, the disciples kept murmuring among them.
Baada ya Yesu kujibu vizuri kwa mwanamke yule, bado mitume wakaendelea kuwa wanaongea, wakasema bado hajajibu.
And they said, no, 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 he hasn't answered. So they still asked, who is great in your kingdom?
Bado akamuuliza, kwenye ufalme wako nani mkuu?
If you observe the scripture, he did not answer.
Ukiangalia andiko hili, Yesu hakujibu,
He just ignored them.
aliwapuuzia.
So when they kept walking, they met children who were carrying palm leaves and saying, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Walipoendelea kutembea, wakakutana na watoto wamebeba zao matawi ya miti, wanasema abarikiwa ajaye katika jina la Bwana.
Then Jesus turns around to his disciples.
Na ndipo Yesu anawageukia, anasema sikuwajibu ile swali mliloniuliza, nani mkuu kwenye ufalme?
He says, oh, by the way, that question you asked about who is great in the kingdom, he that wants to be great in the kingdom must be like these children.
Yoyote anayetaka kuwa mkuu awe kama watoto hawa.
But even then,
Na bado hapo wakamgeukia Peter, wakati anajibu,
they turned to Peter as he answered. No, no, he hasn't answered. He's talking about children. We are talking about positions here.
Peter akaanza ndani kunungunika, anazungumzia watoto, sisi tunazungumzia nafasi, analeta mambo ya Sunday school, tunazungumzia nani atakayeongoza.
He's bringing issues of Sunday school. We are talking about leadership here. So when they entered now, they arrived in the room where they were supposed to have the Passover.
Walipoingia chumba pale ambapo walitakiwa kupata chakula, kwa sababu ya ushindani katikati yao,
Because of the competition among them, even though they knew they didn't have enough money
hata kama walijua hawana pesa za kutosha kumleta mtu wa kuwatumikia,
to hire a servant, so one of them should have volunteered.
angetokea mtu mmoja aweze kujitolea.
But because of the competition,
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ndani, wote wakakaa na wote wakakaa.
they all refused. And each one went and sat. So Jesus, being the great teacher, he allowed them to sit first.
Na Yesu kwa sababu ni mwalimu mzuri, aliwaruhusu wakae.
So after they were sat, then he says,
Baada ya wao kukaa, akasema,
where have you seen
mumeona nini kwenye sehemu zetu za tamaduni?
in our culture where you can come for Passover and we sit without washing our feet?
Unakuja unaalikwa, alafu unakaa bila kuosha miguu, lakini nitawaosha.
Anyway, let me wash you. And they were all quiet.
Na wote wakanyamaza.
So he began to wash their leg, their feet.
na Yesu akaanza kuwaosha miguu.
Then Peter says, no, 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 no.
Peter akasema hapana, usinioshe mimi.
Don't wash my leg. Jesus said, I'm going to wash you.
Amea nitakuosha.
He's almost saying, where were you all this time?
Ni kama vile hata kumuuliza ulikuwa wapi saa zote.
And so Jesus did that.
Yesu akafanya.
He was showing us what servant leadership is all about.
Alikuwa anaonyesha nini maana ya utumishi.
A lack of rivalriness, a lack of strife.
Ukikosa kuelewa, ukikosa kunyenyekea.
So as we are looking at it,
Tunapoangalia hilo,
we say, number one,
tumesema jambo la kwanza,
leadership of this age
uongozi wa kizazi hiki
is that of a self-centered nature
ni ule ambao kila mtu amejiweka kwenye kiboksi chake,
rather than that of other center.
kuliko kupanua ufahamu wake akajiungamanisha kwa umbali zaidi.
It is a leadership that green leaf
Ni uongozi ambao umebaki kwenye sehemu moja,
suggests that actually is a destructive leadership of our time.
lakini pia ni uongozi ambao wa uharibifu kwa kizazi chetu.
Servant leadership is a principle of relationship.
Kwa hiyo uongozi ni kanuni ya mahusiano,
It is not a skill like accountability, communication skills, and so forth. No.
sio kwamba unajua kuongea au unajua kutoa hesabu, hapana.
Servant leadership is founded on relationships.
Uongozi wa utumishi unajengwa kwenye mahusiano, kuinuliwa,
Just like exhortation, healthy alliances like we have here,
afya tunayo kama tulivyo sasa hivi, tunapeana nguvu pamoja na kuelezana.
power and influence. Servant leadership is much stronger as it is by a byproduct of one's character.
Utumishi wa uongozi ni sawasawa na tabia ya mtu jinsi ilivyo.
It is much stronger because it is a byproduct of a relationship
Ina nguvu kwa sababu inazalishwa katika mahusiano,
with dependency on God.
ukimtegemea Mungu.
A servant leader is a leader
Kiongozi ambaye ni mtumishi ni yule kiongozi
who puts the welfare of others first.
ambaye anajali maslahi ya wengine kabla ya kwake.
Servant leadership begins with a natural feeling of wanting to serve.
Kiongozi mtumishi anakuwa na hisia ya kutaka kutumika kabla ya kutumikiwa.
It's a conscious choice
Ni hali ya ndani
which brings to aspire to save others.
ambayo inasababisha wewe unyenyekee na kuwatumikia wengine.
We need to be a people that are going to save like Jesus saved.
Tunahitaji tuwe watumishi ambao tutatumika kama Yesu alivyotumika.
There are others who save because of leadership positions,
Kuna watu wanatumika kwa sababu wana nafasi na vyeo kwenye sehemu,
but there are others who are leaders because they first served.
na kuna wengine ni viongozi kwa sababu walitumika kwanza, afu utumishi wao ukawapa uongozi.
Maybe this may start early in the Christian faith.
Na hili lingeanza mapema kwenye imani.
I remember several years ago,
Nakumbuka miaka ya nyuma
our church, our pastor, we were meeting at a school.
kanisa letu kwa tunakutanika kwenye shule mmoja.
And so on a Sunday, there was need for someone to go early to church,
Kwa hiyo Jumapili ilikuwa kuna uhitaji mtu awai kabla
to go and clean up the classroom.
ili aweze kuandaa lile darasa.
So I took it upon myself.
Mimi nikabeba jukumu
I will go every morning
kila Jumapili nawahi mapema saa 12 nikiwa na ndoo na maji,
at 6 a.m. with a bucket and water, go and mop the classroom
naenda nasafisha darasa,
and change the benches to look away from the blackboard.
vile viti nageuza visiangalie ubao, afu narudi nyumbani.
Then go back home. 10 hours, come back for church service.
Baada ya muda narudi kwa ajili ya ibada.
When church service is over, I'll stay behind to turn the benches to look back to the blackboard.
Kanisa likimalizika kufanya ibada, ninabaki nageuza yale madawati yaangalie ubao.
Then, not one day, every day, 52 Sundays a year,
Sio siku moja, kila siku. Jumapili 52 za kwa miaka 4.
for 4 years. So one of these Sundays, our pastor said, it was towards Christmas.
Moja ya Jumapili moja, mchungaji wetu akasema, ilikuwa ni tunakaribia sikukuu ya Krismasi.
He says, church, we want to raise money
Sasa kanisa tunataka tuinue hela
to thank the school authorities
kushukuru mamlaka ya shule
because of what they have done to us.
kwa kila ambacho wametufanyia.
Every time we come to this classroom, we find it is clean.
Kila tukija darasa hili tunakuta ni safi.
And so what we need to do, let's buy material for the school.
Tunachohitaji kufanya, tuwanunulie vifaa
Where I sat, the devil was saying, tell him
Nilipokuwa nimekaa, shetani ananiambia si umwambie
that it's not the school, it is you.
kwamba sio shule, wewe ndio umekuwa ukifanya.
I said, no, devil, I was doing it to Jesus Christ, not to man.
Nikamwambia shetani, niache, nilikuwa namfanyia Yesu, sio kwa wanadamu.
So the school deputy head was called
Na mkuu wa shule msaidizi akaitwa siku ya sikukuu,
on Christmas Day. There were boxes of chalk, in those days chalk, boxes of pens, boxes of pencils, and also hard-covered books.
kulikuwa na maboksi ya chalk, waleta kalamu na penseli na madaftari yale magumu, na shule ikapokea.
And the school received. My pastor did not know who was cleaning the classroom until 2 years ago.
Mchungaji wangu hakujua nani alikuwa anasafisha ile darasa mpaka baada ya miaka miwili iliyopita ndipo alipojua, alipokuja nyumbani.
That's when he knew, when he came home. But there's nothing wrong.
Na wala haina shida, tulikuwa tunakutana, tunamwabudu Mungu, tunafurahia huduma,
We were meeting there. We were worshiping God. We were enjoying the service. Well, the school received a gift because we were cleaning what they never cleaned.
na shule ilipata zawadi, walikuwa wanasafishwa sehemu ambayo, lakini sawa, tunahitaji kutumika kwenye ufalme wa Mungu.
But it's okay. We need to serve. In the kingdom of God, if service is our inclination,
Kama kutumika ndio jambo la kwanza kwetu, hatutapata shida.
we will lessen the strife. The difference manifests itself in the care taken by the servant first leader.
Muonekano wa utumishi wako unaonekana katika utumishi kwanza.
I want to bring this distinction here.
Nataka nilete tofauti hii.
I say there's a leadership philosophy,
Kuna tafsiri ya uongozi.
which is number one,
Ya kwanza,
leader first, then servant,
watumishi kwanza, viongozi kwanza, alafu watumishi.
and servant first, then leader.
Alafu nikasema kuna utumishi kwanza, alafu ndio uongozi.
Jesus was a servant first,
Yesu alikuwa mtumishi kwanza, alafu ndio akawa kiongozi.
then leader. In our churches today, that's why we find it difficult to raise volunteers,
Kwenye makanisa yetu leo ndipo tunapopata kuomba watu wajitolee.
because they first want to have a position.
Kwanza nataka wapate nafasi ndio watumike.
That's when they are going to serve. But what God wants us to be is to first serve.
Lakini Mungu anachotaka utumike kwanza.
Then out of your service, you are identified that you can save.
Katika utumishi wako unaonekana kwamba unaweza kutumika hata katikati yetu.
But even among ourselves, those are some challenges we have.
Hizi ni changamoto tunazokutana nazo.
I'll be quick here.
Nataka niwe na haraka.
Let's look at Jesus as a servant leader.
Tuangalie Yesu kama kiongozi bora.
In John 13, verse 1 to 17.
Yohana sura ya kwanza.
Your energies and your resources should be expended in the interest of others.
Nguvu yako na pesa zako unapovitumia uwe unafikiria na wengine.
Nobody demonstrates servant leadership better than Jesus Christ.
Hakuna anayeweza kuwa mfano mzuri wa kiongozi mtumishi kama Yesu alivyofanya.
Jesus did the unthinkable,
Yesu alifanya yale ambayo hatukuyafikiria.
the custom of foot washing.
Kwa mfano, aliosha watu miguu,
Jesus assumed the role of a servant
na Yesu aliangalia nafasi ya mtumishi
by washing his disciples' feet.
kwa kuwaosha miguu wa mitume wake.
The master became the servant.
Yule kiongozi akawa yeye ni mtumishi.
What made Jesus do this?
Kwa nini Yesu alifanya hili?
Number one, he was secure in himself.
Jambo la kwanza, ndani yake alikuwa anajiamini.
A number of people don't serve as servants
Wengine hawatumiki kama watumishi
because they are insecure in themselves.
kwa sababu wenyewe hawajiamini.
They think that when they don't serve as masters,
Wanaona kama wasipotumika kama viongozi
someone will prevail over them.
kwamba kuna mtu atawadharau.
So to prove a point,
Kwa hiyo kutaka kuonyesha, wanataka kila wakati wawe juu na wanataka kutumia vitishio.
they want to be on top all the time, and they want to use threats. I've seen in life, I've not been many years in ministry,
Nimeona katika maisha, sijakaa muda mrefu kweli, miaka 42 tu ya huduma, si muda mrefu, lakini nimeona kwa muda mrefu makanisa wenye viongozi
just 42, but I've seen over the passage of time that churches that have got leaders that are highly political
ambao wana asili ya siasa, ambao wanahitaji sana ndani uongozi,
and are highly competitive for power, members become the same.
na pia hata washirika wanakuwa hivyo hivyo, ndivyo wanavyokuwa.
That's how they become. But churches where the leader is a servant first,
Lakini kanisa ambao kiongozi anatumika,
it's like everyone who comes in there True to what Jethro said to Moses,
Yoyote anayekuja pale, kwa kila ambacho Jethro alimwambia Musa,
God takes the same characteristics of the leader and puts upon the people.
chukua wale wenye tabia za uongozi, waache waongoze watu.
For generous pastors,
Kwa wachungaji ambao wanatoa,
you find that God raises people who are generous to them.
unakuta Mungu anawainulia watu ambao pia ni watoaji.
So in short, it's like you still reap what you sow.
Kwa kifupi ni kwamba unavuna unachopanda
You produce your kind.
na wewe unazalisha wanaokufanana.
I was checking the other day.
Pia nilikuwa naangalia siku hizi,
I found that Zambia's topmost surgeon
nikaangalia kwamba daktari mpasuaji, mabingwa wa upasuaji
is my deacon.
ni mhudumu kanisani kwangu, shemasi.
But when we go to save in the rural areas,
Tunapoenda kutumika vijijini, hatuendagi hotelini, analala katikati hapa kwa watu kwenye kanisa au sehemu yoyote.
he will not go to a hotel. He sleeps on the floor. And yet in a short time, when we discover people in the villages
Na kwa muda mfupi tukigundua vijijini watu
who have situations and they are waiting to go to Lusaka for several years on a queue because no one is there to work on them,
wana shida, wanahitaji waende wafanyie upasuaji na hawana wa kuwasaidia.
we follow where the people are, put them on a bus, take them to a nearby hospital, and he changes clothes and enters the theater and operates on all of them before we leave.
Tunawafuata walipo, tunaweka kwenye basi, tunawapeleka hospitali ya karibu, anabadilisha nguo, anaingia theater, anawapasua na kila kitu kinakaa sawa.
But when you come to see him, you won't tell.
Ukija kumuona huwezi kujua,
This is the highest professor.
na ni profesa wa hali ya juu, msomi.
Why?
Kwa nini?
They have come to learn that servant leadership
Wamegundua kuhusu kuongoza kwa utumishi ndio bora,
is the best. And God opens doors to you
na Mungu kufungulia milango ambapo unakuta watu ambao wanaanza kukuhudumia ukiwa wewe ni kiongozi mtumishi, sio kwa hofu.
where you find people who also start serving you when you are a servant leader. Not out of fear. Jesus, why did he serve like that?
Kwa nini Yesu alitumika namna hii?
He knew who he was.
Alijua yeye ni nani.
When you know who you are and you know your calling, you serve as a servant.
Ukijua wewe ni nani na unajua wito wako, utatumika kama huogopi kwa yoyote.
You are not threatened by anyone. Number two is because he loved them.
Jambo la pili ni kwa sababu aliwapenda.
We need to love the people, not to make them save us, but ourselves to save them.
Lazima tupende watu, sio kuwafanya watumikie, lakini sisi tuwatumikie.
But he also wanted something.
Lakini pia alitaka jambo,
He wanted to set an example.
alitaka aweke mfano.
What people see in us is what they take as the gospel.
Watu wanachokiona ndani yetu ndio hicho wanachokichukua kama Injili.
So Jesus demonstrates the upside down values of God's kingdom.
Yesu anaonyesha, anatuelezea mambo ya msingi katika ufalme wa Mungu,
The upside values of God's kingdom
mambo yanavyobadilika kwenye ufalme wa Mungu yako hivi.
are such that the greatest leader is the lowest servant.
Kiongozi mkuu ndio mtumishi wa chini zaidi.
Real servant leadership
Utumishi halisi
follows this radical directive.
unafata maelekezo haya.
He didn't ask them to do what he had done,
Hakuwaomba afanye kile alichokifanya, kwamba amewaosha miguu, hapana.
the washing of feet. No, but he said, do as I have done.
Lakini akamwambia fanyeni nilivyofanya.
It is the service he was talking about
Alikuwa anazungumzia jinsi alivyotumika,
and not the washing of feet necessarily.
sio kuambia kwamba sasa nimewaosha na nyinyi nioshe.
Jesus as a servant leader,
Yesu kama kiongozi mtumishi
he was exhibiting the very nature of God,
alikuwa anaionyesha halisi ya Mungu.
which means he was fully, completely God.
Maana yake alikuwa ni Mungu
Deity was his nature
na halisia yake ilikuwa na yeye jinsi alivyo, na bado akatumika.
and his being, and yet he came to serve. He made himself nothing.
Alijifanya utupu, akajiweka kabisa bila chochote kwa mambo fulani,
He emptied himself of certain things, and he took himself under other people.
na akajiweka chini kabisa ya watu wengine, akachukua nafasi ya mtumishi.
He took the nature of a servant. The servant nature was a human nature
Na utumishi ni uhalisia wa mwanadamu
injected into the bloodstream of humanity
ambayo imewekwa katika utu wako katika Kristo Yesu.
by Jesus Christ. Then Jesus took that servant nature
Na Yesu akachukua hali hiyo
and exposed it to all
na akaifundisha kwetu na kuionyesha
his disciples
kwa mitume
that they should know how to save one another when he goes away.
waweze kujua namna ya kuhudumiana atakapoondoka. Kwa nini tutumike kama watumishi?
Why servant leadership? Because Jesus, our master, left this command with us.
Kwa sababu Yesu kiongozi mkuu aliacha amri hii.
We, as his disciples, We need to follow him to avoid us doing the opposite of what God wants to be.
Sisi kama Nafasi wake lazima tumfuate ili tusikosee kile ambacho Mungu anataka sisi tuwe.
As Christian leaders, we are not to lord over one another
Kama viongozi hatutaki kubebeshana mizigo
and exercise authority,
na kuweka mamlaka,
but to save one another.
lakini tutumikiane.
I remember one time,
Nakumbuka siku moja
some lady in the church, my treasurer was stealing in the church.
mama mmoja kanisani, mtunza hazina wangu alikuwa ni mwizi.
So I was pioneering a church somewhere.
Sasa mimi nilikuwa natumika
So they never found me a house for 2 years.
kwa miaka miwili, hajanipangia nyumba.
I was just staying from one family to another.
Nikawa nakaa kwa nyumba moja
And I was already married with children.
hapo na mke na watoto,
And women sharing a kitchen can be a challenge.
na wanawake kutumia jiko moja ni changamoto,
But my wife had to learn to share the kitchen.
lakini mke wangu alijifunza kutumika kwenye jiko moja.
So later on, the treasurer makes a false report
Sasa mtunza hazina akaandika uongo.
that, you know why we can't pay for a house?
Unajua kwa nini hatuwezi kulipa nyumba mchungaji?
I've been giving money to the pastor,
Nimekuwa nikimpa mchungaji pesa
and he's very demanding.
na mchungaji anaomba sana, hapo hatuwezi kumpangishia nyumba.
So this is why we can't raise money to rent his house. So this sister went around and told everyone in the church.
Na huyu mtu akaenda, kila mtu akamwambia hivyo kanisani,
And the rumor was very bad.
na yale maneno yalikuwa,
So others began to think of releasing me.
wengine wakafikiri wanifukuze.
But quickly the treasurer fell ill.
Sasa akaugua.
Afraid of facing Jesus in such a condition,
Katika hali hiyo kuenda kumwona Kristo,
he was afraid of going that way.
akaogopa kwenda, akaogopa kufa bila kutubu.
So he calls the sister.
Akamwita dada, njoo.
He says, Sister, come. I was lying about a pastor.
Ukweli nilikuwa nasema uongo kuhusu mchungaji.
The pastor never used any money.
Mchungaji wangu hajawahi, ni mimi nilikuwa nazitumia.
I was the one using the money. In fact, even the church plot
Na ukweli hata ile eneo la kanisa ilinunuliwa na mchungaji kwa hela zake,
was bought by the pastor from his own money, out of the onions he was growing.
katika vitunguu alivyokuwa analima.
We didn't buy that plot using church money.
Sisi hatukununua kwa kutumia hela, ni mchungaji alinunua.
It's a pastor who bought that plot. That sister now, after hearing that,
Alivyosikia yule dada,
she couldn't stay in the town.
wala hakubaki mjini,
She sought for a transfer to go somewhere else.
akatafuta aende sehemu nyingine, na mimi sikuweza kujitetea.
But I never defended myself because I went there to save.
Nilienda kutumika, nikaenda hospitali niweze kuomba na kaka mmoja yule yule baba.
Then quickly I went to hospital to pray with a brother, the same treasurer. I didn't want to go and tell him to say, so for 2 years I'm not in a house because of you, sinner.
Sikwenda kumfuata nianze kumhukumu miaka miwili nateseka, nienda kumwombea.
I arrived in hospital and he kept saying, Pastor, I'm so sorry.
Nilipofika hospitali, yeye kuliko asikize maombi yuko kwenye nisamehe mchungaji, nisamehe.
I said, no, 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 no. Don't talk about that. God now knows the condition of your heart.
Mungu anajua moyo wako, kwa sababu umegundua uko salama, hilo ni jambo jema.
The fact that you have realized you are wrong, that's a good thing. Let me pray with you.
Hebu nikuombee.
And we prayed.
Tukaomba,
And so we don't need to fight anything.
na hatuna haja kugombana chochote.
God will come through to fight for you.
Mungu ataingilia kati apigane.
Jesus wants us to be servants.
Yesu anataka tutumike,
Jesus makes a very profound statement when he says in verse 26,
na Yesu anaweka kauli, anasema hivi, mstari wa 26,
he says, the others of the leaders of this world lord it over the people,
anasema viongozi wa dunia hii wanaweka mizigo juu ya watu, lakini sio nyinyi.
but not so with you. Thank you, Tanzanian preachers, Kenyan and Ugandan preachers, because I've invited all of them to my church.
Asante wahubiri wa Tanzania, wa Kenya na Waganda, asanteni wote, nimewaleta kanisani kwetu, ni rahisi kuwahudumia.
They're easy to handle. But I had a challenge when I invited one Nigerian preacher.
Ila nilipataka changamoto, nikamwita Mnigeria mmoja, nikampeleka hoteli moja nzuri, nikamwonyesha chumba ambayo ilikuwa nzuri.
I took him to the best hotel and showed him a room, which was a powerful room. Then all he said was,
Alichosema, Pastor,
Pastor, are these the only hotels you have in Lusaka?
hapa ndio hoteli ndio nayo hapa tu.
I said, is there anything wrong? He said, no, no, this room is inferior. They call it Intercontinental Hotel, but it's below par.
Nikamuuliza kwani chumba kina shida? Akasema hiki chumba kinanitia wasiwasi.
I said, I'm so sorry, but that's what we have.
Nikamwambia samahani, lakini hiki ndio.
Then he goes to the kitchen.
Anaenda jikoni,
He says, you guys, you have fufu here.
akauliza nyinyi mnapika hapa ugali wa kwetu?
They said, no. This is Zambia, you're asking for fufu.
Akamwambia hapa ni Zambia, utatuulizaje ugali wa kwetu?
And they said, no, there's no fufu here.
Akamwambia hamna hiyo fufu.
And at the top of his voice says, and you call yourself Intercontinental Hotel when you have no fufu?
Alafu anaambia kwa sauti kubwa, mnajiita nyinyi watu wa kimataifa, hata mpiki fufu ya kwetu.
And I said, my goodness. And he made my deacons run around when he said,
Akawafanya watendakazi waanze kukimbia kimbia.
and I said, Jesus, help me.
Kaambia Yesu nisaidie hapa.
Such a guest again,
Mgeni kama huyu tena,
maybe in the resurrection.
labda kwa ufufuo.
But it's because there's the appetite to lord it over people.
Ni kwa sababu ana kiu ya kuweka.
Even the Apostle Paul says to us, I became all things to all men that I may win some.
Na Paulo anatuambia mtume, nimefanya vyote kwa watu, ni kutumika,
It is a serving. That's what he has called us to.
na ndicho alichotuitia.
Matthew 20 verse 28, Jesus presented a powerful model for what he taught.
Mathayo 20:28 aliweka msingi Kristo kwa kila alichokifundisha.
Just as the Son of Man did not come to be served,
Kama ilivyo kwamba mwana wa Daudi hajaja kutumikiwa, bali amekuja kutumika
but to save and to give his life a ransom for many.
na kutoa maisha yake kwa wengi.
He brought in a principle.
Alileta kanuni.
We say that the way of going up
Tunasema kanuni, namna ya kwenda juu inakuja kwa kushuka.
comes by going down. Then Paul, writing about him later, he says in Philippians chapter 2,
Na katika Wafilipi Paulo anaandika, anasema acha ufahamu huu ambao ulikuwa katika Kristo Yesu uwe ndani yenu,
let this mind which was in Christ Jesus also be in you, who even though in the very nature he was God, but he never fought for it, but he humbled himself to the position of a servant.
kwamba katika utu wetu yeye alikuwa ni Mungu, lakini hakupigania hilo, alijishusha hadi katika nafasi ya mtumwa.
In fact, the Greek word there is not even servant.
Katika Kigiriki hamna hata neno, lakini Kigiriki anaweka ile nafasi ya mtumwa, ndipo alipojificha ili tuweze kupata wokovu.
It says to the position of a slave. That's where he went in order to have salvation. If he never did that, we would never have been saved ourselves.
Kama asingefanya hivyo tusingeliokolewa,
But because he lowered himself that way, that's why we are saved.
kwa sababu alijishusha, na ndio maana tumeokoka.
So that principle must be in the servants of God.
Kanuni hiyo hiyo lazima iwe kwenye mioyo ya watumishi.
We need to have the mind of a servant leader.
Lazima tuwe moyo wa kiongozi mtumishi.
When a leader keeps a personal ego in check
Kama mtumishi akiendelea kuwa na kiburi,
and builds the confidence and self-esteem of others,
akajenga kuweka kuta kwa ajili ya wengine,
it's then possible for the team to work together.
ni ngumu watu kufanya kazi pamoja.
If you ask many pastors in Zambia, they will tell you
Ukiuliza wachungaji wengi kule Zambia, watakwambia kanisa la Assembly of God niliko,
that in the Assemblies of God, where I am, I've raised more pastors than any other pastor.
nimeweza kuinua wachungaji kuliko watu wengine wote.
Most pastors who are handling our theological university, all those are my sons and daughters.
Wengi wanaofundisha kwenye vyuo vya theology wengi ni wachungaji wangu.
But how did that happen?
Imekuwaje?
I preferred them in most cases
Niliwaelekeza kwa mara nyingi, niliwapendekeza
so that they take the preeminence.
waweze kuchukua nafasi za.
One day I was invited in a big conference in Malawi.
Kuna siku nilialikwa katika kongamano kubwa Malawi, nikabeba baadhi ya watoto wangu.
So I took one of the sons. After introducing me, with all the introduction, you know what they do sometimes?
Baada ya kunitambulisha na kwa wanavyofanyaga, watu wanaweza kuzungumzia makubwa,
People will say a lot about you that you start looking around whether there's someone else they're talking about.
alafu naanza kuwaza ni mimi au ni mwingine.
Then I said, thank you so much for the wonderful introduction.
Nikasema asante kwa kunitambulisha.
But today, I have my son I've come with.
Leo nina mtoto wangu,
My son is a great servant of God.
mwanangu ni mhubiri mzuri.
No, in fact, I didn't say son. I said, I have a servant of God I have come with.
Hata sikusema, nilisema nina mtumishi wa Mungu nimekuja naye,
And this servant of God, I've known him for several years.
na mtumishi nimemjua kwa muda.
Do you know why I said that?
Kwa nini nilisema hivyo?
I don't know whether it's here in Tanzania, where people tend to embarrass the people they have raised.
Sijui kama hapa lipo ambapo watu wanapenda kushusha watu waliowainua.
This is my son.
Huyu ni mwanangu,
I raised him when he just came from high school.
nilimlea wakati ametoka
And he's grown now, and he's a big man now.
sasa amekuwa mzima.
But don't look at the body.
Siangalie hao wote ni watoto wangu.
All these are my sons. Paul never did that.
Paulo hakusema hivyo.
When Paul is talking about Timothy to other people, he will say, Paul, you say, Timothy, my son, my servant.
Paulo anapomzungumzia Timotheo kwa watu, anasema
No, you say Timothy, God's servant.
Timotheo mtumishi wa Mungu.
When he's talking about Timothy to others, he says, Timothy, my fellow servant.
Anapomzungumzia Timotheo kwa wengine, anasema Timotheo mtumishi mwenzangu.
But when he writes a letter to Timothy, he says, Timothy, my son.
Lakini anapomwandikia Timotheo, kumwandikia, anamwambia Timotheo,
So sonship is a relationship.
uwana ni mahusiano, sio jambo la barabarani.
It's not for public display. Because the one who calls people, it is God.
Yule anayeita watu ni Mungu.
To the Colossians, he writes in chapter 4, and verse 17, he says, tell Archippus to take heed to the ministry that he has received
Kwa Wakolosai anasema mstari wa 4 na 17, anaambia mwambie Archipasi aweze kuchukua jukumu kwa huduma aliyopata kutoka kwa Bwana ili aweze kukamilisha,
from the Lord, that he fulfills it. Because the ministry is from the Lord.
kwa sababu huduma hutoka kwa Mungu,
The identification and building of someone else does not make you a master over those people.
lakini kujengwa na kuimarishwa haikufanyi wewe kiongozi wao.
The one that has called them is God.
Yeye aliyewaita ni Mungu, sio wewe, wala sio dini, ni Mungu.
It is not you. It's not even a denomination. It is God. Then he brings us together as a team to serve him.
Alafu anatuleta pamoja kama timu tumtumikie.
So in private, Timothy, my son.
Kwa hiyo kule nyuma Timothy Maisha, kwenye watu Timothy mtumishi mwenzangu, ndipo wanavyosema.
In public, Timothy, my fellow servant. That's what Paul says. And so I told the preacher there, I said, this is a great man of God.
Nilimwambia mtumishi, nikasema huyu ni mtumishi mkuu
And you know, the man is powerful.
na kweli ana nguvu,
He's just in a different dimension spiritually.
yuko kwenye kiwango cha juu cha kiroho.
He was able to see me. He's 400 kilometers away from Lusaka.
Alikuwa anaweza kuniona mbali,
And I was traveling to another city, which is 570 kilometers from Lusaka.
nilikuwa naenda kwenye mji mwingine ambao pia kuna umbali wa 600, lakini alikuwa anaomba, ananiona kwenye ulimwengu wa roho.
But he was praying in his city, and he sees me in the spirit. He says, Dad, where are you going?
Asa, dadi, unaenda wapi?
I said, where are you? Have we crossed each other?
Namuuliza tumekutana?
He said, no, I am praying, but I've seen you in the spirit.
Anasema hapana, naomba, nimekuona kwenye ulimwengu
And the Lord is saying, don't travel today.
na roho anasema usiondoke leo, nenda kesho.
You travel tomorrow. Today is not a good day for you to travel.
Leo sio siku nzuri ya kusafiri.
But knowing him, I obeyed, I submitted.
Bila kumjua,
I just made a U-turn and went home.
nikatii, nikageuza, nikarudi nyumbani.
Told my wife to say I can't travel.
Nikamwambia mke wangu siwezi, mwanao amenipigia,
Your son called me. All she said was, you know your son.
anasema nikabaki, ni mwana.
So I stayed home. But he's a son. I could have easily said, no, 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 I've prayed about it.
Ningesema, ningeambia nimeshaomba wewe ningeweza kuwepo leo hapa, labda ningekufa pengine.
And then I wouldn't have been here in Tanzania today. Maybe I would have died on the way. But I was warned. And I submitted.
Nilipewa onyo na nikatii.
It doesn't mean that when you're up there, you can't submit to another.
Haimaanishi ukiwa huku juu huwezi kushuka, unaweza bado kushuka.
No, you can submit. We are all servants of God.
Wote ni watumishi na wote tunajua hakuna aliye juu ya mwingine.
And we all know in part. No one is a master of everything. Even when you have a title of a doctor, if you're a doctor in medicine, you are not a veterinary doctor.
Hata kama we ni daktari, kama we ni daktari wa dawa, wewe sio wa mifugo,
Are you know what I'm saying?
unanielewa?
If you're a doctor in theology, you are not a doctor in botany.
Kama wewe ni daktari wa theolojia, wewe sio daktari wa nini?
There's too much knowledge in the world.
Elimu ya misitu.
There's too much in the world that you can't be a doctor in everything.
Kuna vitu vingi duniani, huwezi kuwa daktari wa kila kitu.
We only come to grab one.
Tunachukua kimoja, wengine wenye bahati zao kama macho yao yanawasaidia.
Those who are lucky, they grab two. If their eyes can help them still. But we need to be servant leaders.
Lazima tuwe viongozi watumishi.
Because Jesus taught servant leadership.
Yesu alifundisha viongozi.
So even our children and sons in the Lord, we need to lift them up and pull the crowd towards them.
Kwa hiyo watoto wetu katika Bwana lazima tuwainue na aweze kufuta watu kwao.
After all, when you are older, you are phasing away.
Ukishakuwa mkubwa unaisha.
The ones who must carry the mantle are those who are younger.
Wale wanaotakiwa kubeba ile neema ni wale walio wadogo.
So we need to keep our ego in check.
Lazima tuwe tunaangalia kiburi chetu kisipande.
One of the men was introducing me at a conference.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananitambulisha kwenye kongamano moja,
The others, he did everything to talk about their profile.
wengine akazungumzia elimu zao na jinsi walivyo,
I don't know how he got carried away.
sijui alisahauje.
Then he says, it's now my honor to invite Brother Sakala to come.
Ala, ni heshima yangu kumwita kaka Sakala aje.
He was a young man.
Hapa ni dogo tu mdogo, hapa akaniita kaka Sakala.
And then he called him Brother Sakala. But the truth is this.
Ukweli mimi sio kaka, mimi ni kaka.
Am I not a brother? I'm a brother. But the one who was hosting the meeting quickly went to the front and took the microphone and began to apologize and rebuked the young man publicly.
Aliyekuwa anaendesha akakimbia pale, akachukua ile akaanza kuomba msamaha, akamsema yule kijana pale,
This is our father.
huyu ni baba yetu, unamuitaje brother?
How can he call him brother? And I felt for the young man.
Nikajisikia vibaya kwa ajili ya dogo.
So when I went in front, I said, I'm so sorry, but you know what?
Nilipoenda mbele nikasema,
The young man was correct.
mnisamehe, ya kijana alikuwa sahihi.
Before I became bishop, I'm a brother.
Kabla sijawa askofu nilikuwa brother.
But you know the ego, that how the ego is checked in those moments.
Unajua kipindi hicho wanapokuita kaka, alafu wewe ni askofu mkuu,
When they call you brother, when you have all these titles behind you, When just by a phone call you can be in State House and meet the president.
Wakati huo simu moja tu unaitwa Ikulu.
You start saying, does he know who I am?
Hivi unaanza kujiuliza, huyu ananijua mimi nani?
Does he know the respect I have in this nation?
Anajua heshima nilionayo kwa watu wakuu, kwamba wanaweza kunipigia simu na nikaingia.
That at a phone call I can go to State House. And now he can call me brother.
Ananiita kaka.
But come on, pastor, are you not a brother?
Brother, wewe sio brother.
Are you rejecting being a brother today?
Unakataa, wewe sio mtumishi, sio brother.
Then don't come to my house because you're not a brother.
Usije basi nyumbani kwangu sasa sio brother.
But it's because our ego doesn't want to look defeated.
Kwa sababu ya viburi. Haitaki kushindwa.
But in servant leadership, we must be the example like our master showed us.
Lakini katika uongozi wa kitumishi lazima tuwe mfano kama Kristo alivyotuonyesha.
Let's look at Jesus' examples of service.
Tuone mifano ya Kristo jinsi alivyotumika.
He had service to the blind beggars.
Aliwatumikia vipofu, ombaomba,
They said, we want our eyes.
wakamwambia tunataka macho yetu, na akawafungua macho, akagusa macho yao, wakapata macho yao na wakamfuata.
And he opened them. He touched their eyes. They regained their sight and followed him. We need to have a serving leadership
Tunahitaji kuwa na uongozi wa utumishi.
is like a pyramid which is upside down,
Ni kama mchoro ulio kama sambusa.
whereby at the bottom there's a servant leader.
Chini kuna utumishi na juu kuna watu unaowatumikia,
On top, the people being served. And in the sides there are arrows that are pointing down to the servant leader,
na pembeni kuna mishale ambayo inakuangalia wewe kiongozi,
which is showing a transformed and empowered people who are raised by the servant leader.
ambayo inaonyesha watu wanaobadilika na kuinuliwa kupitia kiongozi wao.
In fact, a failure to stand for what Jesus Christ taught
Ukishindwa kusimamia kile ambacho Kristo alifundisha, ni ishara tosha kwamba wewe hujakuwa.
is a sign of immaturity. Jesus speaks to Peter,
Yesu anazungumza na Petro,
you deny me 3 times before the rooster crows.
utanikataa mara tatu kabla ya kuku kuwika.
He refused.
Akakataa.
But it happened.
Lakini ilitokea.
So after, and you know, most of you have done biblical studies,
Na nyinyi mmefanya mafunzo ya Biblia
that in the Hebrew culture, if you refuse something 3 times,
kwenye Kiebrania, ukikataa kitu mara tatu
it means that it's established.
maana yake
So if you are divorcing your wife, you can't just say, I've divorced her. No.
kwenye kumwacha mke wako huwezi kusema nimekuacha.
You have to say 3 times, I divorce you, I divorce you, I divorce you.
Mara tatu unauliza na kuacha, na kuacha, na kuacha.
Then the fact is done.
Na hapo inakamilika.
So when Jesus was saying, the rooster will crow after you have, and before the rooster crows, you deny me 3 times, you're saying you completely
Na Yesu aliposema kwamba kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu, ni kwamba kwa uhakika umenikataa.
reject me. And Peter did exactly that.
Na ndivyo Peter alivyofanya.
But Jesus had to go back to him.
But Yesu akarudi kwake.
He didn't condemn him. All he said is, do you love
Hakumhukumu. Alichosema, unanipenda?
me more than this?
Unanipenda kuliko hawa?
Again, do you love me more than this?
Hivi unanipenda kuliko hawa?
Again, do you love me more than this?
Na akamuuliza tena, unanipenda kuliko hawa?
Bible says on the third count, he got frustrated.
Katika mara ya tatu Biblia inasema kwamba Peter ikampa wasiwasi.
But when you examine the Greek there,
Ukiangalia katika Kigiriki
you find that Peter, the rejection of Jesus Christ was rising in fervency.
unakuta kwamba Petro, kwamba kukataliwa kwa Kristo ndani yake ikawa inaendelea, ndani yake alimkataa, sasa simjui.
At first, he rejected Jesus by saying, I don't know him. Next, he did it with an oath.
Mara ya pili akafanya kwa kuapa.
Next, it is with a curse.
Ya tatu akaifanya kwa kulani.
It's almost like Americans would say, I don't know that mother, and he said it.
Na ni kama Wamarekani akisema simjui huyo mama naye.
That's how much he rejected Jesus.
Na ndipo alipomkataa Yesu.
But Jesus comes to him and undoes what he had done.
Yesu anamjia, anafuta vile alivyovifanya na anafanya vile alivyofanya.
He undoes what he did. He asked him, but look at how he was asking him.
Lakini angalia jinsi Yesu alivyokuwa anamuuliza.
He said, do you agapao me? Do you love me with agape love?
Anamuuliza kwa namna nyingine, unanipenda?
But if you examine the Septuagint, the Greek response of Peter, you're saying, yes, Lord, I feel you.
Katika jibu la Peter katika Kiyunani ni kama alikuwa anamjia anasema kweli nakusikia unavyoniambia.
Jesus was soliciting for an unconditional love.
Yesu alikuwa akitaka kiburi cha Petro, lakini Petro anamjibu katika mwili.
Peter was answering in the friendship love, phileo. But the third one, when he got frustrated, and he said, yes, Lord, you know I love you.
Ya tatu akapata pia akasema, Bwana unajua nakupenda.
He said, you know that I agapao you.
Akasema kweli unanipenda?
Then Jesus changes.
Na Yesu
He says, when you were young, you could go wherever you wanted to go.
Ulipokuwa mdogo ulienda popote ulipotaka, lakini sasa umekuwa mkubwa, huwezi kwenda bila
But now that you are old, you cannot go where you want to go. Someone else will lead you.
mwingine atakuongoza.
But that is the opposite.
Hiyo ni kinyume, ni watoto
It is children who will restrain to go where they want to go.
ambao wanachagua kwenda popote, lakini sisi watu wazima, lakini Yesu anageuza kinyume, anasema ukiwa mdogo unaweza ukafanya kwa unavyotaka, ukiwa mkubwa ruhusu Roho Mtakatifu, weka chini kila kitu aongoze, yeye akuongoze.
Adults will let them be. But Jesus speaks the opposite. He says when you are young, you can insist in your own ways. But when you have grown, allow the Holy Spirit. Submit to God in totality so that Himself leads you. When you are grown, you don't wrestle with God.
Ukiwa mkubwa hupambani na Mungu, ila unapambania mikononi mwake.
You nestle in His hands. Let's look at steps on how we can become servant leadership. Servant leaders. Quickly, number one.
Tuangalie namna ya kuweza kuwa viongozi watumishi.
Number one, serve God as a disciple.
Ya kwanza, mtumikia Mungu kama mwanafunzi.
He says, if you observe in Luke chapter 14,
Luka 14
from verse 26, he says, if anyone comes to me and does not hurt his father, mother, and his wife and children, his brothers and sisters, and it goes on, goes with the list, he says, he is not fit to be my disciple.
kuanzia 26 anaelezea mtu yoyote asipomkana, anaelezea kuanzia mstari wa 26 mpaka 33, anaendelea kuelezea namna gani unaweza ukasoma mwenyewe.
So serve God as a disciple. Number two,
Mtumikie Mungu kama mwanafunzi. Ya pili,
serve God's kingdom.
tumikia ufalme wa Mungu.
Be available for the kingdom of God.
Uwepo kwa ajili ya ufalme.
Like many other men of God who are here,
Kama watumishi wa Mungu walioko hapa,
I also am like yourself.
na mimi pia niko kama nyinyi.
I don't go to a church to preach
Siendi kanisani kuhubiri
because the church is big or the church is small.
kwamba kanisa ni kubwa au ni ndogo.
Regardless of the church that has invited me,
Kulingana na kanisa ilivyo nikaribisha, naenda kwenye hilo kanisa.
I go to that church. One day, one young man invited me, but he was just trying me.
Kuna siku kijana mmoja alinikaribisha, alikuwa ananijaribu, hakuwa anamaanisha.
He wasn't serious. He was thinking a bishop like him
Anafikiri kwamba askofu kama
cannot come in the squatters to my church.
hawezi kuja huku mabonde kule mabonde teremka.
But I put in the calendar.
Nikaweka kwenye kalenda yangu
And on that particular Sunday, after 3 months,
siku ya ibada ya muda huo, baada nikaenda na mke wangu, tukaingia kanisani, yeye akasahau, kwa sababu alikuwa ananijaribu wakati ananialika.
I went with my wife. So we sat in the church. Then him forgot, because he was just trying me when he was inviting me. So now he's in front.
Yuko pale mbele anahubiri,
He preaches. Then he says, in our midst, we have a father.
katikati yetu tuna baba ametushangaza,
What a surprise. And we will just invite him properly to come to our church.
tutamwalika siku nyingine aje kanisani kwetu.
I said, that's fine. When church service was over, I showed him the appointment.
Nikasema sawa. Kanisa ilipomaliza ibada, nikamwonyesha appointment.
I said, you had invited me for this day.
Nikamwambia uliniita siku hii ya leo.
Really? I said, yes, check here.
Kweli, angalia.
Oh, no, Daddy, I forgot.
Jamani, nisamehe.
You know what? I never thought you would come.
Unajua nisikujua kama utakuja.
No. Anywhere where people are, go and save.
Popote watu walipo, nenda katumike.
There is a gift you're going to impart on the people there.
Kuna kitu taachia watu.
Forget about the status and the offices.
Achana na kiburi au na hali yako.
Be available.
Jiweke wewe, hauendi peke yako.
You are not your own. You are the property of Jesus.
Wewe ni thamani ya Mungu, anaweza akakutumia vyovyote.
He can use you anywhere. Then there are these big shops
Kuna wale maduka makubwa wale, na kuna zile viduka vidogo.
and small shops. Big bishops.
Kuna maaskofu wakubwa.
When they're in a conference,
Hebu nipigieni makofi, wakalimani wana kazi. Well, kuna wale maaskofu wakubwa
and you find these big shops
na unakuta wale maaskofu wakiwa kwenye makongamano,
when they are in a conference and a lesser pastor
alafu mchungaji wa kawaida anaenda kuhubiri, huwa wanatembea wanatoka, wanarudi hotelini,
is going to preach. They walk away. They go back to the hotel. They only want to be in a place when they are speaking themselves.
wanataka wawe sehemu wao wakiwa wanahubiri.
That is wrong.
Huo sio sahihi.
It is the Holy Spirit speaking in those people.
Ni Roho Mtakatifu anazungumza.
And some of these young men they have spent time in the chambers.
Na wale vijana wamekaa wanaomba, wanamtafuta Mungu, wanaongea na Mungu kwa kiwango kingine.
They speak to God in a different dimension.
One of my sons, and I'm saying sons again, but you don't know him anyway.
Mmoja wa watoto wangu hamjui, kwa hiyo mtanielewa.
But we are at a conference, and his member calls him.
Tulikuwa kwenye kongamano na mshirika akampigia simu
He says, my wife has been rushed to hospital.
akamwambia mke wangu amepelekwa hospitali
The child is in breech.
na mtoto anakaribia kujifungua, wanataka wamfanyie upasuaji.
So they are rushing her to the theater. So he tells the wife, and the phone is on loud. He says, he tells the husband, he says, give the phone to your wife.
Anamwambia mpe mke wako simu niongee naye.
Then as the man is trying to give the phone, the doctor says, no, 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 no. We are now taking her to theater because either we lose the child or we lose the mother.
Daktari akakataa kwamba lazima huyo apelekwe akafanyiwe upasuaji.
But he insisted, no, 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 my pastor says that he wants to talk to her.
Akasema mchungaji wangu anataka kuongea naye.
And they allowed the phone to be given to her.
Wakaruhusu apokee simu.
And all he did was to shout,
Alichofanya tu ni kupiga kelele,
my daughter, receive your miracle.
sema mwanangu, pokea muujiza wako.
And the child turned, and on the theater table, the child was born.
Na mtoto akageuka pale pale na akazaliwa.
Now such a young man comes to preach, I must walk away.
Sasa mtu kama aje kuhubiri afu mimi nitoke,
When myself, I'll just go into intercession, nothing is happening.
wakati mimi na uzee wangu ningeanza rabababa
Instead, I'll be praying for the doctors. Lord, give them wisdom not to make a mistake.
hapo, ningeanza kuombea madaktari wape hekima wasifanye makosa.
But him says, my daughter, receive your miracle.
Yeye alitamka tu, mwanangu, pokea muujiza, na vitu vikatokea.
And things happened. We deceive ourselves.
Tunajidanganya,
When we think after many years of ministry, then we have got higher ranks.
tunafikiri kwamba baada ya kufanya huduma kwamba tuna cheo kwenye ufalme wa Mungu.
Not in the kingdom of God. When you think you are the only Elijah, there are 9,000 who have not gone to Baal.
Ukijiona kwamba ni Elijah peke yako, kuna maelfu saba wapo.
That's who God is.
Ndivyo Mungu alivyo.
So don't be pompous in the kingdom of God.
Usijidai kwenye ufalme wa Mungu.
Be a servant.
Kuwa mtumishi.
Where were we? So we said step number 2, serve God's kingdom.
Tumesema tumtumikie Mungu.
Step number 3, obey him in your service.
Ya tatu, umtii wakati unatumika.
To obey is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko kutumika.
Number 4, serve his people.
Jambo la nne, tumikia watu wake.
Number 5, oh, just number 4.
Jambo la tano, la nne.
Okay. So let's look at the steps now. Step number 1,
Jambo la kwanza kwenye namba 4,
serve God as a disciple. Number 2,
mtumikie Mungu kama mwanafunzi.
serve God's kingdom. Number 3,
Mtumikie kama utumikie ufalme wa Mungu.
obey him in your service.
Namba 3, mheshimu, mtii katika utumishi.
Number 4, serve his people.
Na namba 4, watumikie watu. Watu wake.
Let's look at the characteristics of a servant leader.
Tuangalie tabia za mtumishi ambao ni kiongozi ambao ni mtumishi.
Number 1, he is a good listener.
Ya kwanza, anasikiliza.
Number 2, he has empathy of the people.
La pili, ana huruma kwa watu.
Number 3, oh, too fast.
People are writing.
Sorry. I thought my time is...
Okay, tabia za kiongozi mtumishi.
Have we kept the 4 of them? Number 1, who said serve God as a disciple.
Tumeshajua. Tulisema cha kwanza tumtumikie Mungu kama wanafunzi.
Number 2, serve God's kingdom.
Cha pili tukasema tutumikie ufalme wa Mungu.
That's why we are saying wherever they call you, don't be too big for the invitation.
Popote wanakokuita, usiwe mnene sana, wewe tumika tu.
Save God's kingdom. Number 3, obey him in your service.
La tatu, umtii katika utumishi wako.
Number 4, serve his people.
Na la nne, tumikia watu wake.
Then we're looking at the characteristics of a servant leader.
Kwa tukaangalia tabia za kiongozi mtumishi.
A servant leader is a good listener.
Mtumishi kiongozi ni msikilizaji mzuri.
He listens intently to others
Anasikiliza kwa kina kwa wengine.
with a desire to understand
Pia akiwa asikilizi tu, bali ana shauku ya kuelewa
in order to be able to minister to them properly.
ili aweze kuwahudumia vyema.
Number 2, you must have empathy as a leader.
Jambo la pili, lazima uwe na huruma kama kiongozi.
When you have got empathy,
Ukiwa na huruma,
you are making yourself available to be used by God.
ina maana unajiweka wazi ili uweze kutumika.
One day God challenged me.
Kuna siku Mungu alinipa changamoto.
I was in the second largest city of Kitwe in Zambia.
Nilikuwa kwenye mji wa pili mkubwa kule Kitwe, Zambia.
So I was on the other side of the shops.
Nilikuwa upande wa pili wa maduka.
Then I met a brother I met several years ago.
Nikakutana na kaka ambaye nimekutana naye miaka mingi iliyopita.
He says, Bishop, good to see you.
Akasema, askofu, nimefurahi kukuona.
I remember those wonderful days we had.
Nakumbuka hizo siku tulizokuwa nazo.
You know, Bishop, I want to bless you.
Najua askofu, nataka nikubariki.
So it went into the pocket and took some money, an equivalent of $300.
Akaingia mfukoni, akachukua hela kama dola 300,000.
It was now money, kwacha, which is very weak, of course.
Kwacha kama dola 300,000.
Yeah.
Kama shilingi 900,000 za Kitanzania.
So now, I said, thank you so much. God bless you.
Nikamwambia asante sana, Mungu akubariki.
I just crossed the road to go the other side.
Nikavuka upande wa pili niweze kuvuka.
I meet a brother I met several years ago.
Nikakutana na kaka mwingine ambaye nimekutana naye muda
And he says, oh, Bishop, what a joy meeting you.
Bishop, furaha gani kukutana na wewe.
And you know, I'm in trouble.
Nina shida hapa nilipo,
I have a shortage on my rentals.
nyumba zangu mimi sijalipa kodi,
I have a shortage of $300.
na shida ya 300,000.
Then I realized that money I got there,
Nikakumbuka zile hela nilizopata pale ambapo thamani yake ule jamaa hamjui, mimi hawa nawajua.
that man does not know this man. I know both of them. So God made me meet this man, take money from his pocket to give the man he never knew who is in need.
Yaani Mungu amefanya nimkutane huyu, nichukue hela zake kule, nimpe mtu ambaye anahitaji.
I just went in the pocket and said, no problem, no problem, brother, no problem.
Nikamwambia usijali kaka, usijali, unaweza.
You can have the money. Then he went down. Thank you.
Akashuka chini, asante sana mtumishi, asante.
Thank you so much. But if I didn't have empathy, I was going to say these are demons.
Lakini singekuwa na ile huruma, nikasema ni mapepo.
He has seen that I've been blessed there.
Yaani huyu ameshajua nimebarikiwa,
Now he wants to share in my blessing.
kwa hiyo anataka achukue baraka yangu.
But when you have empathy, you look beyond the person.
Ukiwa na
You feel with them.
unaangalia zaidi ya mtu, unawasikia pia.
1996, a family of 13.
Mwaka 96 familia ya watu 13.
Bishop Mlongetcha knows, I think even Pastor Masua knows.
Sasa Masua anajua hii.
I was in the northern part of the country.
Nilikuwa kule kaskazini, watu 13 familia Wanyarwanda
A family of 13 Rwandese. They came through Lake Tanganyika, running away from that side.
walivuka kupitia wanakimbia,
No one received them in the town where I was.
hakuna aliyewapokea nilikokuwa.
Then the police brought them to my home.
Alafu askari wakaleta nyumbani kwangu, wakasema hawa wanasema ni walokole, kwa hiyo tumewaleta kwako.
They said that they are Pentecostals. So I brought them to you. I had no idea of Swahili, no idea of French, which you are speaking.
Sijui Kiswahili, sijui Kifaransa,
And then there I was, they came.
na hapa nimeweka.
Then the Lord told me, if you are running away from civil strife yourself,
Mungu akaniambia kama ungekuwa unakimbia wewe ukaingia kwenye nchi nyingine,
and you went into a foreign country, how would you want your brothers to treat you in that country?
ungependa wewe wakuchukulieje?
I said, come on in.
Nikamwambia karibuni.
So I took this family of 13.
Nikawachukua wale watu 13.
When you go in the living room in the night,
Ukija sebuleni kwangu usiku,
they were like containers of sardines.
walikuwa kama vikontena, vikopo, kama
But I stayed with them for 6 months.
nilikaa nao miezi 6,
I was spending on them.
natumia hela yangu.
And one day, the immigration came and said, you can't risk your life by keeping foreigners that you don't know.
Siku moja watu wa uhamiaji wakaja, huwezi kuharibu maisha yako kukaa na watu sio wajua.
I said, no, they are my brothers.
Nikasema ni ndugu zangu, unajua watu wa uhamiaji wakawachukua
But you know migration. They came and grabbed them and took them to a refugee camp.
wakawapeleka kwenye refugee camp.
So when they were in the refugee camp, a few years after, I became presiding bishop and was in Lusaka.
Wakiwa kule, baada ya miaka nikawa askofu, nikawa askofu mkuu, nikaenda Lusaka.
So I began tracing where they could be found.
Nikaanza kutafuta niwapate wapi.
Until someone says, no, they are in Maheba refugee camp.
Wakasema pana, walipelekwa kwenye camp.
I said, this is the bigger house, let them come back.
Nikasema huku na nyumba kubwa, acha warudi.
But the wife came first.
Mke wake akaja wa kwanza,
She came and stayed with us.
akakaa na sisi
For 1 month, she was not coming out of the room.
mwezi mzima, atoki chumbani.
She was praying and fasting for her family.
Alikuwa anaomba na kufunga kwa ajili ya familia yake.
Ruth Bihiziwe.
Lucy Bihiziwe ilikuwa jina lake.
And so Ruth, I took Ruth, I said, Ruth, bring your family.
Nikamwambia Lucy, nenda akachukua familia yako.
So she went to Maheba refugee camp.
Akaenda kwenye kempu ile nyingine,
They came into Lusaka.
wakaja kule Lusaka, nikakaa nao kwa muda,
I stayed with them for some time, and they found a lot of people from Rwanda.
wakakutana na ndugu zao Wakaanza biashara,
Finally, they began some businesses. And every wedding that took place in the Rwandese community in Lusaka, I was the one officiating minister among them.
na kila harusi ya Kinyarwanda ikifanyika kule walikuwa wananitafuta.
I even opened 3 churches for the Rwandese community.
Nikafungua makanisa matatu ya watu wa kutoka Rwanda.
We need to have empathy.
Lazima tuwe na moyo.
I could have simply said, no, they are foreigners. No, I don't know them.
Ningesema hawa ni wakuja, siwajui.
But we belong to the kingdom of God.
Lakini sisi tuna akili za kifalme.
A servant of God must have empathy.
Lazima mtumishi wa Mungu awe na ufahamu wa kifalme.
Now they are spread across the country, they are across the world. Others are in Australia.
Kumbuka alikuwa watu 13 wameshasambaa kila sehemu.
Others are in Canada.
Wengine wako Canada, wengine wako Australia.
Pierre Mushime, their husband, passed away.
Mume wake Mshima alifariki.
But Ruth is in Canada with a son.
Rusi sasa hivi yule alikuwa mkimbizi, sasa yuko Canada.
And when I go to Canada, I visit them like my own family.
Nikienda Canada mimi napokelewa kwa sisi ni watumishi.
We are servants of God. We must have empathy.
Lazima tuwe na moyo wa kitumishi.
One day, my wife's vehicle broke down.
Siku moja gari ya mke wangu ilipata shida njiani.
Someone told me that if you want to save your wife from accidents,
Mtu mmoja akaniambia kama unataka mke wako asipate ajali, mnunulie Mercedes.
buy a Mercedes-Benz. It is safe.
Iko salama.
But it's a very difficult vehicle when it breaks down.
Lakini ni gari ngumu.
So I did.
Kwani mimi nikafanya?
Then someone told me, no, there's an expert who knows how to repair Benz.
Mtu akaniambia lakini kuna anayejua kuzitengeneza, ye ni Mkongo.
He's from the Congo. So I took it there.
Nikampelekea.
He gave me quotation of very expensive parts.
Akanipa quotation na vikorokoro vingi sana vya gharama.
But he supplied them all, and I knew a bill is coming.
Akavileta vyote na nilijua kwamba nitaombwa kulipia.
When I went to get a car, I said, what's the bill?
Nilipoenda kuchukua gari, nikamuuliza bill vipi?
He says, Pastor, you have forgotten.
Sasa mchungaji, umesahau?
I was that Congolese boy that you kept at your place for 2 years.
Mimi ni Mkongo, nilikaa kwako kwa miaka 2.
I look at the bill,
Naiangalia bili,
and he's saying, go free.
ananiambia nenda bila kulipa.
I said, but this is too much money.
Nikamwambia hii ni hela nyingi.
He says, how much money did you spend on me for 2 years?
Akaniuliza miaka 2 ulitumia kiasi gani kunihudumia?
We need to have empathy.
Lazima tuwe na moyo wa huruma.
We are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu, lazima tutumikie Mungu.
We must serve the kingdom of God. We need empathy.
Tunahitaji kuwa na moyo wa namna hiyo.
We should not be rough with people.
Tusiwe watu wakorofi kwa watu.
Keep coming, keep coming, like the bishop has come. Keep coming.
Endelea kuja, endelea kuja. Watumishi, endeleeni kuja kama hivi alivyokuja askofu, hivi hivi hivi, njooni.
But the truth is that we must have empathy.
Ukweli ni kwamba lazima tuwe na huruma.
You never know who you are going to take care of.
Hujui nani
Tomorrow he can become the president of the neighboring country.
kesho yule anaweza kawa rais wa nchi ya jirani.
This is our job here on earth.
Ni kazi yetu hapa duniani.
And remember, we only have 70. By way of strength, 80.
Tuna miaka
Why waste it away?
Mungu akikuhurumia sema mshukuru Mungu.
Serve God. I have purposed in my life never to have a grudge against anyone.
Haya, endelea kuja namna hiyo. Mimi nishajiambia sitaki kuwa na jambo lolote.
Do you know why? I'm very stingy.
Mimi ni mchoyo.
I don't want anyone to remove out of my life by giving me a burden of not forgiving them.
Sitaki mtu yoyote aondoe kwenye maisha yako
No.
kunipa zigo la kutomsamehe.
Why waste time?
Kwa nini nipoteze muda?
I'll keep my heart at peace at all times.
Nitalinda moyo wangu na amani siku zote.
So we need to do that.
Tunahitaji kufanya hivyo.
Number 3,
Jambo la tatu,
a servant leader
kiongozi mtumishi, yeye ni mponyaji,
is a healer. He's involved in healing people.
anasaidia kuwaponya watu mioyo.
Don't believe me what I said when I said keep coming.
Msiniamini, lakini ukiguswa we njoo.
But you can come if you want to.
Ukiguswa we njoo.
So he's a healer.
Yeye ni mponyaji.
When you come here on earth as a man of God or a woman of God, you address the broken spirits of men.
Ukija kama mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, unaunda mioyo iliyovunjika ya watu.
There is so much emotional hurt among people.
Kuna watu wameumizwa.
Would you imagine that family of 13?
Wewe jiulize wale watu 13.
And I don't mean to disrespect them,
Yaani hapa sishuhudii kuwatolea heshima.
but they were quite huge in size.
Kiukweli mtumishi walikuwa ni wengi alafu wanene.
My family, everyone else is small. So what would cook would be enough for us?
Kwake watu ni wembamba, alafu tulichokuwa tukipika kinatutosha.
But they were big in size.
Lakini kuna wengine walikuwa wamejaliwa hivi.
So we really cooked.
Tulipika.
But you know what?
Lakini unajua kama huwezi Pata thawabu
If you can't get a reward here, There's still someone at a heavenly shore who say, welcome, thou good and faithful servant.
kuna shelf ya atakayesema karibu wewe, karibu mwaminifu.
He was very specific there.
Hapa alikuwa wapi?
He said there are others who are good, but they are not faithful.
Kuna walio wazuri lakini sio waaminifu,
Then there are others who are faithful, but they are not good.
na kuna wale waaminifu lakini sio wazuri.
Good is horizontal.
Good. Uzuri ni kwamba iko hivi, uaminifu iko namna hii.
Faithful is vertical. Faithful is unto God, who can see you in the secret place.
Uaminifu ni kwa Mungu ambaye anakuona katika siri, lakini uzuri ni kwa watu wanaoona kazi yako.
But the goodness is unto men who must see your works. Welcome, thou good and faithful servant.
Karibu wewe mtu mwema na mwaminifu.
That's what Jesus wants us to be.
Na ndivyo Yesu anavyotaka tuwe.
We are healers.
Sisi ni waponyaji.
Number 4, awareness.
Jambo la nne, tufahamu, ufahamu,
Be self-aware and cultivate a sense of inner security.
alafu wawekee watu ulinzi wa ndani.
Be self-aware and cultivate a sense of inner security.
Wewe mwenyewe uwe na ufahamu, lakini pia ndani ujengeke na ulinzi wa ndani.
What do I mean here?
Namaanisha nini?
When you have this, you prefer others than yourself.
Ukiwa na hili unawahudumia wengine kuliko we mwenyewe.
So one time we are in Namibia with a brother from Kenya,
Siku moja tulikuwa Namibia tukiwa na kaka kutoka Kenya, kaka ametoka Uganda.
brother from Uganda. I won't mention names because you know them, they're prominent.
Siwezi kusema majina yao kwa sababu nawajua.
And so when we go to this church for a conference,
Tulipoenda kwenye kongamano, mmoja kati hawa alikuwa ametoka Uganda, ni mrefu,
and one of them is the one from Uganda, is very tall. Actually, my shoulder is close to his waist.
mabega yangu ilikuwa yanafika kwenye kiuno chake, siwezi hata kumkumbatia.
I can't even hug him. Because when I try to hug him, I'm just hugging his waist.
Nilivyojaribu
He is far above me.
nashika kwenye kiuno chake.
And so,
Kwa hiyo
we go to Namibia.
tulipofika Namibia, wakachukua nafasi zote, wakaanza Ijumaa asubuhi mpaka jioni, Jumamosi asubuhi mpaka jioni.
They take over all the sessions. We began on a Friday, morning to evening. Saturday, morning to evening. And I didn't appear on the program.
Mimi sikuonekana, nikasema sawa.
I said, it's okay. Then on Sunday, around 4 p.m.,
Jumapili kama saa 4,
16 hours, yes.
saa 10, bwana mbona nichanganya?
That's when they said, we have a brother from Zambia.
Ndio akasema tunayo kaka hapa ametoka Zambia,
So we want him to come and say something.
tunataka aje aseme jambo lolote, aje ahudumu.
To come and minister. So I went.
Nikaenda nikasema asante kwa nafasi na pia nafasi kuwatumikia.
I said, thank you so much for the privilege and the honor to minister. And as I was speaking in 10 minutes, God opened my eyes.
Kwa dakika 10 naongea, Mungu akafungua macho yangu, nikaona mtu mmoja na Roho wa Bwana akaniambia,
I saw one man, and the Spirit of God was saying, I said, God is saying you are not from Windhoek, the capital city.
na Mungu ananiambia wewe hutoki Vindo,
You are from Walvis Bay.
wewe umetokea,
You are a farmer.
wewe ni mkulima,
You are a farmer, and you have built a church at your farm using your own money.
wewe ni mkulima na umejenga kanisa kwenye kwa kutumia pesa zako,
You have come to Windhoek to look for a pastor.
umekuja Windhoek kutafuta mchungaji.
Then he said, yes, yes, I've come to look for a pastor.
Anasema ni kweli
I said, God is saying there's no pastor because you are the pastor.
Mungu anasema hakuna mchungaji, wewe ni mchungaji.
And the power of God lifted him where he was, threw him backwards.
Na nguvu ya Mungu ikamnyanyua ikamshusha kule.
Another lady, she was about to leave the ministry where she was serving.
Na kuna dada alitaka kuondoka kwenye huduma, baba alikuwa anatumika, akaandika mpaka huduma yake kwenye.
She even registered her own ministry. I said, sister, withdraw the resignation.
Nikamwambia dada,
You are working with a man of God, and you are planning to start your own ministry.
unatumika na mtumishi wa Mungu na unataka kuanzisha huduma yako.
The Lord is saying your time hasn't come.
Mungu anasema muda wako bado, usifanye.
Do not do it. The power of God hit her. Then there was confusion. Everyone else was coming now.
Naye nguvu za Mungu zikampiga, kila mtu akaanza kurukaruka.
But 30 minutes was over.
Dakika 30 zimeisha.
So I said, bow your heads with me. Then the organizers were putting problems.
Nikasema inamisha sasa.
Why have you allowed him to speak last?
Kwa nini umemruhusu aseme aondoke, aondoke, lazima aendelee kuongea?
What? They are not going. They are not going. He has to speak. I didn't.
Nikasema Biblia inasema
The Bible says, God resists the proud, but gives grace to the humble.
Mungu anachukizwa na wenye kiburi na anawaheshimisha wenye unyenyekevu.
You don't lose working with God.
Haupotezi ukimtumikia Mungu, hupotezi.
You don't lose. Be a servant leader, and God will find a way of lifting you.
Tumikeni, Mungu atabariki na atakuinua, atatafuta njia ya kukuinua.
Amen.
Amen.
Let me close.
Naomba nifunge sasa.
A leader should be persuasive.
Sasa Kiingereza kimepotea.
Lazima awe na ushawishi.
Well, I think let's end here. In conclusion, to be a servant leader,
Hebu nikimalizia, ili uwe kiongozi mtumishi,
we must know that we need to serve God,
lazima tufahamu kwamba tunahitaji kumtumikia Mungu, tunautumikia ufalme wa Mungu,
serve God's kingdom, serve God's church or his kingdom, his organizations rather.
tunaitumikia kanisa la Mungu ambaye ni taasisi yake,
And we should know that we must serve God's people.
na lazima tujue kwamba tunawatumikia watu wa Mungu.
Thank you for listening, and God bless you.
Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.